Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuweka dau na kitita kinono katika timu mbili za hapa nchini ambazo zinaweza kushiriki katika moja ambayo inaweza kushiriki ligi ya mabingwa Afrika na nyingine inaweza kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ni timu ya Simba na Yanga. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuweka kitita cha shilingi milioni 5, ambapo amesema kila goli ambalo litakaenda kufungwa kati baina ya timu ya Simba au Yanga ataweza kununua kila goli kwa shilingi milioni 5. Tunaweza kujua siku ya Jumamosi Simba wataenda kuikaribisha timu ya Raja Casablanca, ambapo itakuwa ni raundi ya pili ambapo wanaenda kucheza, ambapo raundi ya kwanza waliweza kucheza na Horoya ambapo waliweza kupoteza goli kwa goli moja ambapo ulikuwa ni ugenini. Na siku ya Jumamosi Simba wataenda kuwakaribisha wageni wao Raja Casablanca, ambapo wanasema kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa tunataka tukajua ile slogan itaendelea pia kama ilivyokuwa miaka ya nyuma na mwaka huu tena, ambapo ndio itakuwa mchezo wao wa kwanza kwa mwaka 2023 kuweza kucheza. Na vile vile klabu ya Yanga siku ya Jumapili wataenda kushuka tena dimba la Mkapa, ambapo wataenda kuwakaribisha TP Mazembe, ambapo siku hiyo watakuwa na wenyewe watakuwa katika raundi ya pili katika ligi ya shirikisho, ambapo kundi mara ya kwanza waliweza kutoka katika ligi ya mabingwa wakaweza kuangukia katika ligi ya shirikisho, na mchezo wao wa mwisho wa Yanga waliweza kupoteza kwa magoli mawili. Sasa na wenyewe wana kibarua cha kwenda kutengeneza nafasi yao, kwa maana katika listi yao au katika kundi lao ukiangalia wako chini kabisa, maana yake wenyewe wanashika mkia. Kwa hiyo siku ya wiki, au tuseme wiki hii, weekend hii kutakuwa na mtanange mzito na kitita kinono sana kimeweza kuwekwa na rais wetu. So timu zetu zinatakiwa kupambana na kuonyesha namna gani kwamba wanaposema kwa Mkapa hatoki mtu. So usisahau kusubscribe, like, dondosha comment yako, utapita nayo kibabe kabisa.